Aha, nitambulishe nitambe niwavimbie. Moja kati ya mstari mzuri kabisa unaopatikana katika ngoma ya kwake Zuchu, ngoma inaitwa Wana, na ni msanii mzuri kiukweli ambaye anakuja kwa kasi katika mziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. By the way, kama leo ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii utashtuka dhahiri kwamba kule Instagram kumechafuka video za Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars, mdogo wake na Vanessa Mdee. Jamani, anaitwa Mimi Mars, bonge moja la PC kali kionoma, Chugaqueen. You already know for these guys kwamba design fulani hivi sasa kama aliweza kulala kwa Diamond Platnumz, na imeonyeshwa dhahiri kwamba wanaogelea nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwenye swimming pool la Diamond Platnumz. Kama unakumbuka, kuna kipindi Diamond Platnumz aliweza kushare picha mbalimbali kwenye Instagram, aliweza kuposti video ya kwake Mimi Mars akiwa anacheza wimbo mpya wa Cheche ambao ni wa Zuchu kutokea pale WCB Wasafi. Akaandika kwamba mimi nakapendaga haka katoto, sema sijui timing na ikoseaga wapi mwana wa Dangote. Do hashtag pale akamtagi Mimi Mars, then hashtag ikawa ni Cheche, ngoma hiyo ya Cheche, au sio bana? Design fulani hivi sasa penzi lilianzia pale, uchokozi ulianzia pale, lakini leo design fulani hivi sasa penzi limeweza kuonekana dhahiri kabisa, na ni baada ya Mimi Mars kutua nyumbani kwa Diamond Platnumz. Jamani, hakuna mtu ambaye anaweza kutoka nyumbani kwao kwenda kwa Diamond Platnumz asubuhi yote. Hebu niambie, asubuhi asubuhi unaenda kwa Diamond Platnumz, hiyo haiwezekani by the way. Sasa Mimi Mars aliweza kuposti kipindi hicho akaandika kwamba palipo na upendo hapanaga uoga. Naam, upendo kamili hufukuza uoga wote. Basi mtu mwenye upendo, mwenye uoga hajakamilika bado katika upendo, kwani uoga huhusika na adhabu. Kumradhi, uoga huhusika na adhabu. Hiyo ni Yohana 4 mstari wa 18. Design fulani hivi sasa Mimi Mars aliweza kutuwekea mambo ya kibibilia, maneno ya kibibilia yalianza kutawala katika ukurasa wake wa Instagram. Ukifuatilia utagundua dhahiri haikuishia hapo jamani. Jana aliposti na kuandika kwamba kwa hiyo nawaambieni mnaposali na kuomba kitu aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Ha? Kwa hiyo nawaambieni mnaposali na kuomba kitu aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Hiyo ni Marko 11 mstari wa 24. Kwa wale wasomaji wa Biblia ni dhahiri mmekutana na huo mstari. Sasa ni dhahiri sasa mapenzi ya Mimi Mars kwa Diamond Platnumz yameanza kuonekana. Wawili hawa huenda wameshaanza kupendana kwa sababu hiyo video hapo ya Mimi Mars akiwa anaogelea nyumbani kwa Diamond Platnumz, ni dhahiri kwamba sasa mapenzi yao huenda yamekolea kiukweli. Hapo ilikuwa inaonekana kuna Hanstone ambaye ni msanii mpya wa WCB, sema sasa hajatambulishwa design, sasa kama ameshamwaga wino, lakini tusubiri kuja kutambulishwa. Walikuwa wanaogelea kwenye swimming pool moja. Mapenzi jamani, ni kikohozi, kulificha hauwezi kabisa. Mapenzi ni kikohozi, nani anabisha kwenye hili? Mapenzi shata shata. By the way, penzi limekolea. Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz, tutegemee chochote kitu, huenda ikawa ndo makubaliano yao ya kuwa mume pamoja na mke yakatimia, kwa sababu Diamond Platnumz yuko single, lakini pia Mimi Mars na yeye yuko single. Sasa huenda wakawa pamoja wakatengeneza familia jamani, kwa sababu Diamond Platnumz yuko single, Mimi Mars naye pia yuko single. It is time sasa hivi waweze kuwa pamoja, kwa sababu Mimi Mars ana vigezo vyote kabisa vya kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu ni msichana mmoja mzuri kiukweli. Alikuwa na skendo mbalimbali za kutoka na wasanii hapa Bongo, akiwepo Marioo, Young Lunya, lakini aliweza kukanusha stori hizo. Sasa ni dhahiri kwamba huenda kuna chochote kitu ambacho kipo. Hebu tusubiri tuone ni kipi ambacho kitakwenda kutokea. Sasa ngoja nikuwekee video.
Ambazo zilikuwa zinamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars akiwa anaogelea kwenye swimming pool nyumbani kwa Diamond Platnumz. Lakini pia usiache kusubscribe D47 Online, lakini pia dondosha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu ni Dizon Official, the one and only bad boy body presenter in town. Yeah man, bye bye till the next time.
2, 3, let's go. Stone.
Oyo! Lakini wewe mrefu. Mwana wewe mrefu.